Karibu tena kwenye tafakuri ya maneno ya Mungu. Ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 7, nikukaribisha kwenye tafakuri ya maneno ya Mungu yaliyojengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 5. Somo la leo lina kichwa kinachosema kuondolewa kwa dhambi. Tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu, asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ni siku nyingine tena ambayo umeona inatufaa na kutupa sisi kama zawadi. Tujalie neema yako muda huu tunapoenda kujifunza maneno yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, yeye ashindaye atavikwa hivi mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Msikilizaji, maisha ya wote ambao wamemwamini Yesu yanachunguzwa upya mbele za Mungu pale vitabu vya kumbukumbu vitakapofunguliwa katika hukumu. Wakili wetu anawasilisha kesi za kila kizazi kinachofuatia, akianza na wale waliowahi kuishi duniani na kumalizia na walio hai sasa. Kila jina linatajwa na kila kesi inachunguzwa kwa undani. Majina mengine yanakubaliwa na mengine yanakataliwa. Mtu anapokuwa na dhambi zilizobaki kwenye vitabu vya kumbukumbu zisizotubiwa na kusamehewa, majina yao yataondolewa kwenye kitabu cha uzima na kumbukumbu ya matendo yao mema yatafutwa kutoka katika kitabu cha Mungu cha ukumbusho. Wote ambao kwa kweli wametubu dhambi na kwa imani kuidai damu ya Yesu kuwa dhabihu yao ya upatanisho, wamepata msamaha ulioandikwa mbele ya majina yao katika vitabu vya mbinguni. Kwa vile wamekuwa washiriki wa haki ya Kristo na tabia zao zinaonekana kuwa zinapatana na sheria ya Mungu, dhambi zao zitafutwa na wao wenyewe watahesabiwa kuwa wanastahili uzima wa milele. Mungu Mwenyezi anawasilisha ombi kwamba wale wote ambao wameshinda kwa njia ya imani katika damu yake wasamehewe makosa yao, kwamba warudishwe kwenye makao ya Eden na kutawazwa kama warithi pamoja na yeye mwenyewe kwenye mamlaka ya kwanza. Wakati Yesu anaomba kwa ajili ya raia wa neema yake, Shetani anawashtaki mbele za Mungu kuwa wakosaji. Sio kwamba Yesu hazioni dhambi zao, bali anaonyesha toba yao na imani na anadai msamaha kwa ajili yao. Anainua mikono yake iliyojeruhiwa mbele za Baba na malaika watakatifu akisema, ninawafahamu kwa majina. Majina yao yanabaki yakiwa yameandikwa katika kitabu cha uzima, na kuhusiana nao imeandikwa, watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 4. Wakristo wanaweza kukuza imani kila siku kwa kumtafakari yeye ambaye amechukua kesi zao, kuhani wao mkuu mwenye rehema na mwaminifu. Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya tafakuri ya asubuhi ya leo. Nikuache ukitafakari na kuendelea kujifunza mambo tofauti tofauti kutokana na somo la leo. Neema ya Mungu iwe na wewe sasa na hata milele. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Uwe na usikivu mzuri na Mungu akubariki.